Mama.
Nilikuwa nataka nifue kidogo mwanangu mazingira, sasa sijui hapa nafuliaga wapi.
Sasa nini kujipa shida minguo zote za kuja kufua?
Unajua tena mimi ndo mama, lazima niwajibike majukumu kama haya na kusaidia.
Mama ungeniita tu. Hizi mimi kazi zangu ningefua kwa sababu kabla wewe kuwepo mimi nilikuwa nafua nguo zangu za baba zote nafua. Kwa hiyo na sasa hivi wewe relax, utakuwa nafua zako, zangu, za baba zote nafua. Yaani kasoro nguo ambazo sifui labda VIP.
Ah, mwanangu na vituko. Nilikuwa nataka nikupumzishe. Unajua tena umekaa muda mrefu peke yako. Kwa hiyo mimi nimekuja mama, jivunie na wewe upumzike.
Sawa, lakini bado mgeni. Yaani hata sometime ukiwa umechoka, ukiwa unapika niite tu, mimi natoa kitu vizuri. Yaani usijali kabisa kuhusu hiyo. Wewe lete tu hizo nguo mimi nitakusaidia kufua.
Haya mwanangu, asante, nashukuru.
Yeah. Yaani kama nilivyokuambia labda nguo zingine ndio nitakuwa sifui, lakini hizi mimi nafua tu.
Ah, mwanangu nashukuru sana.
Sabuni wewe basi nikachukue sabuni.
Haya.
Mama nini?
We mwali we mwana, ngoja kwanza, ngoja kidogo. Kuna kafurushi nataka nikupe kamzigo. Umeliona hili? Hiyo ni ilizi, hiyo unakuwa unatembea nayo. Hakikisha mtu yoyote asiione, akiiona utaangamia. Umenielewa? Na hata mtu akiiona asimwambie chochote mumeo. Fanya juu chini, asimwambie mumeo. Kuwa makini mwali. Naiona harusi, mumeo atakupenda, utaolewa.
Kwa hiyo hata nikiwa mwezini naruhusiwa kuishika?
Kwani wewe mnajibu? Kuwa makini, ukiwa mwezini iweke sehemu, hakikisha isionekane. Nenda mwaye, nenda mwali.
Mama. Mama, kumbe wewe ni mchawi.
Hapana mwanangu, mimi sio mchawi.
Sasa kama sio mchawi, ni nini kile?
Mwanangu, ile ni kinga katika mwili wangu mimi.
Mama, kinga ni nini mama? Mbona sisi kila Jumapili tunaenda kanisani tunamwamini Mungu?
Hata mimi namwamini Mungu mwanangu, haimaanishi kwamba kumiliki kile ndo usimwamini Mungu.
Hapana mama, ule ni uchawi. Ilizi mama.
Sio uchawi mwanangu, kule kijijini kwetu kuna mambo ya ajabu sana, na ndio maana mimi nikaamua kuwa na kile kitu ili kinilinde nijikinge. Na vile vitu toka enzi ya mababu, sio kwamba ndo nimeanza mimi, ila wewe ni mtoto, najua ufahamu.
Hivi mama, unajua kama sisi tumekuwa katika misingi ya imani? Inakuwaje kama nikimwambia baba kuhusu hili?
Usimwambie babako mwanangu.
Siwezi. Yaani nione uchawi ndani, uchawi ilizi kabisa nishindwe kumwambia baba. Mimi baba lazima nimwambie. Kweli tena lazima nimwambie. Yaani akirudi tu lazima nimwambie.
Kwa hiyo mwanangu, mimi nirudi tena kijijini, maana ukimwambia babako mimi nitaondoka, nitarudi kijijini.
Si mchawi. Lazima baba nimwambie. Chawi ndizi.
La la la, siri ya ndani inabaki ndani, japo kuna mengi yanaendelea. Siri ya ndani inabaki ndani,
Usimwambie babako mwanangu. Naomba iwe siri yako, mtunzie siri mamako, tufanye siri. Sawa mwanangu? Nitakupa zawadi nzuri.
Zawadi.
ndani inabaki ndani, japo kuna mengi yanaendelea. Siri ya
Utasema kwa babako au hautosema?
Simwambii. Sisemi.
Ukisema tu kwa babako na mimi nitamwambia tulichokifanya leo.
Lakini si ndo umenilazimisha.
Sawa, lakini si ushafanya?
Ila hata siamini kama nimelala chumbani kwa baba.
Nikuahidi nitakupa zawadi nzuri. Umeonaje lakini zawadi yangu?
Pambe.
Haya.
Tena.
siri ya ndani inabaki ndani, japo kuna mengi yanaendelea. Siri ya ndani.
Basi ndio hivyo. Si unajua baba yako mwenyewe anakaa kwangu miezi mitatu, miezi minne. Mimi nafikiri nitaishije hapa nyumbani?
Ah. Inakuwa mzee akitoka, sina bwana faidi mimi kama hivi. Alafu kitu ambacho kijui mtu kwa sikijui kumbe baba anafaidi.
Ila huwa unatunza siri.
Ah, mimi sijisi.
Natakiwa iwe siri yako. Sio tena majirani siku mbili tatu wanaanza kujua wewe.
Ah, wewe hajui mtu.
Kwa hiyo natakiwa kufanya siri. Si unajua tena.
Yaani usiwaze kabisa ni hapo umefika. Kwanza hata sasa hivi kwenda kucheza cheza mpira kule na kina Juma siendi.
Yaani usiende, maana wewe ndio furaha yangu, wewe ndio kila kitu, yaani bila wewe hapa.
Nini unafunga funga mlango?
Ah, baba.
Ah, eh.
Shikamoo.
Surprise!
Mwanangu. Jamani,
Nimekumisi mamangu.
jamani mwanangu anishindi mimi. Karibu sana.
Asante.
Peleka mabegi ndani. Eh.
Jamani, karibu mwanangu.
Jamani mama.
Karibuni sana jamani.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Kwanza nimefanya kama surprise hivi.
Yaani umenifurahisha, umenisurprise mume wangu.
Mwanao amefika. Unajua hata yeye mwenyewe aliniambia kwamba pale mitihani ameshamaliza na sasa hivi yuko free, anaweza kaja nyumbani, anasubiri tu mtihani wa mwisho kumalizia kwa ajili ya kwenda form 5.
Umefanya jambo zuri, yaani umefanya vizuri, nimefurahi. Asante sana mume wangu.
Eh. Sawa. Freddy. Hebu njoo.
Umejua kunisurprise jamani leo. Karibuni jamani.
Ah, asante sana. Haya. Jojo.
Ben.
Ah, kama tulivyokuwa tunaongea kwenye gari. Eh, unasikia tu Freddy, Freddy. Freddy ndo huyo. Huyo ndo ndugu yako kwa sasa na hapa ndo nyumbani kwenu. Eh? Na mimi ndo babako kama tulivyozungumza.
Yaani hawa ni mtu na dada yake.
Eh, mtu na dada yake. Eh. Huyu ni mwanangu kabisa mimi.
Amefanana?
Sana mamake alifariki kwa tukawa wenyewe ndo tumejaribu kuunga familia nyingine. Hata ukituangalia sura hivi unaona kabisa. Sema umefuata mamake urefu kidogo na rangi. Mamake ni mweusi zaidi. Ndio maana na huyu pia amekuwa mweusi, yani too black. Ukigusa hivi anatoa unga. Ni black. Eh, kwa karibu sana.
Umefanya jambo zuri sana mume wangu. Yaani umenifurahisha, nimefurahi. Asante sana mume wangu.
Ndio.
Freddy, nimeshukuru kufahamu.
Basi
Ah, na mimi nashukuru sana ufahamu.
Eh.
karibu mwanangu. Basi ngoja kwanza nimpeleke hapo ndani akapumzike.
Haya. Haya.
Haya.
Ah.
Fred, waonyeshe.
Yaani.
Huyo ndo ndugu yako sasa. Kupiga story sasa hivi umepata mtu akupigia naye story, kubadilishana mawazo, mambo ya skonga na nini. Nimeingia na viatu. Kana baba mchafu umeingia ndani na viatu. Mwingine nilifikiri labda naingia kuendesha gari, naingia na viatu. Kumbe nyumbani mazoea mabaya. Naona mji umekupenda, umezidi kunawiri, umekuwa bonge la toto.
Ndio hivyo tena mume wangu. Si unajua huku maji ya chumvi nini?
Mji amekupenda zaidi.
Amenipenda hatari.
Safi sana. Mimi pia nimefurahi kukuona.
Ila hata hivyo mume wangu trip umekaa.
Umekaa sana. Unajua nini? Pale migration. Migration pale kulikuwa na magari mengi sana. Kipindi cha kugonga kile kwa tumechukua kama wiki nzima. Siku 6, na maana ni wiki ya. Na siku moja tu hapo itimie. Kwa tulikaa sana, lakini hata hivyo nina siku nyingine 5 gari liliharibika. Hii gear box ilikuwa ukiingiza gia yenyewe inarudi reverse. Wanasema mafla zilikuwa hazijakaa sawa. Kwa wakati inarudi reverse inaweza ikasababisha ajali nyingine. Kwa hiyo tukapaki sehemu kwa kuepuka hizo accident. Kwa hiyo fundi alitoka kwenye kampuni akaja kule, ndo imetengenezwa kama siku 2 tena ndo tukaendelea na safari. Lakini bila hivyo ningefika tu mapema.
Aisee, poleni sana. Nimezoea kipindi kile mume wangu nipo Singida ulikuwa unaenda faster unarudi faster. Trip hii nikajiuliza huyu mume wangu kulikoni?
Waga vinatokea barabarani huko bwana, huwezi kutabiri au huwezi kubashiri kwamba anaweza kwenda salama na kurudi salama. Chochote kinaweza kutokea. Lakini kama unarudi salama hivi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nashukuru kwa
Na vipi?
mwanangu tunaishi vizuri. Yaani mtoto mstaarabu, ana heshima, ananisikiliza kila ninachomwambia. Yaani yuko vizuri.
Huyu Fred tumemfundisha katika mazingira mazuri sana, lakini pia anajua misingi ya dini. Kwa hiyo anamheshimu kila mtu. For everybody making respect.
Hongera kwa malezi bora. Yaani umemlea vizuri
Asante sana.
Siri ya ndani inabaki ndani, japo kuna mengi yana
Kwa hata mimi nilikuwa nategemea kwamba mtaishi vizuri.
sana.
Na ndio maana nimeuliza na nimekutana na majibu mazuri.
Ndio, ndio.
Hata mwanao pia Zawadi nilivyomchukua pale shule mpaka tunafika nimemuona pia ni mtu wa design gani.
Yaani umenisurprise, umejua kunisurprise.
Kwa hiyo ni wakati mzuri wa mimi pia kumzoea na yeye akanizoea, tukazoeana.
Haina shida, yule ni mwanao, yuko mikononi mwako. Kama umeweza kutoka naye boarding, umefika naye mpaka hapa. Yaani yule ni mwanao.
Kwani mtoto yeye ndo mara yake ya kwanza kuja Dar?
Hajawahi kufika, yaani yule alikuwa akitoka likizo, anaenda Kisanga kwa bibi yake. Kwa hiyo ndo mara yake ya kwanza.
Basi ataenjoy safari hii. Na mimi pia nichukue nafasi ya kutaka kuzoeana na yeye, yeye pia nizoee, ili tuweze kuwa na familia ambayo imejijenga kuanzia mizizi mpaka matawi. Vizuri.
Sawa. Lakini hata hivyo mume wangu nilikuwa na kitu kidogo naomba nikuombe.
Ndio.
Si unajua mimi kule Singida nimezoea mtu apilika pilika nini, sasa kutoka nimefika nakaa tu ndani, nikitoka najikuta niko mpweke. Nilikuwa naomba kama itawezekana unisaidie hata nifanye biashara kidogo. Lakini hiyo kukaa mpaka jua linazama sijazoea hivyo mume wangu.
Kuhusiana na biashara ni kitu kizuri ambacho umeniambia. Mimi labda nikusaidie. Nikienda Kongo nitakuchukulia vile vitenge vya wax.
Vile pisi tatu. Sasa.
Kwa hiyo utakuwa unazungusha zungusha huko kwa baadhi ya wakina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo utakuwa unazoeana nao pia kuikuza na biashara yako.
Nitafurahi mume wangu, yaani nitafurahi. Asante sana, nitashukuru.
Usijali.